Okay, kila siku ya Ijumaa tunakuwa na topic moja tu. Leo topic yetu tunaongelea vitu gani vya kuzingatia ukiwa unatafuta makazi. Mjini watu wengi wanatafuta makazi leo huku mkataba wako umeisha, unatafuta nyumba huku, unatafuta nyumba huku. Sasa vitu gani uzingatie? Tuko na Asha Ali ambaye yeye ni dalali. Ameshaongea swala la kwanza la kuzingatia ni kuepuka matapeli. Na vitu amekuambia vitu vya kuangalia wakati una tafuta nyumba ili kuweza kuepuka matapeli. Okay? Cha kwanza anasema kwamba angalia hela ulionayo na nyumba uliopelekwa vina match. Kwanza muamini dalali wako. Umeelewa? Ni vizuri pia ungekuwa unamfahamu vizuri dalali wako ili usiwe ukawa umekumbana na tapeli huko wewe kwa sababu una shida ya nyumba ukatapeliwa. Kingine amesema kuna baadhi ya madalali ambao wako kwenye social media sio waaminifu. Sio wote, lakini kuna madalali ambao wako vizuri social media, wengine sio waaminifu. Wewe umekumbana na dalali social media, umeona ameposti nyumba nzuri, mwenzangu na wewe una shida kutafuta nyumba, ukaingia mkenge, utakutana na tapeli, utapeliwe, uanze kulia. Kwa hiyo be sure, be aware, yani be aware. Okay? La pili ambalo ameongea kuhusiana na makazi mbalimbali, amesema zamani tulikuwa ukisema kwamba ukienda nyumba hii kwamba inajaa kipindi cha mafuriko, ulikuwa unaangalia maeneo. Amesema sasa hivi wenye nyumba wamekuwa wajanja zaidi. Umeona, wanajua kwamba mkienda mnaangalia kwamba ni sehemu inajaa maji, labda kuna kijani, sijui kuna usu, kuna nini. Wenye nyumba sasa hivi wanarekebisha vizuri. Huwezi hata kuona tone pale ya kuona kwamba kuna maji yanajaa. Sasa shughuli yake inakuja kipindi cha masika, hapo ndo utaijua shughuli yake. Kwa hiyo pia be careful kwenye hilo. Lakini lingine ambalo Asha patu kabla tujaenda mapumziko, ambalo alikuwa analiongelea, analitilia mkazo sana sana sana, anasema kwamba sasa hivi nyumba zimepanda sana, zimepanda bei yani sana, na maeneo, kuna maeneo hayashikiki, na maeneo ambayo hayashikiki ndo haya ya mjini, Makumbusho, Kinondoni, Mikocheni, unajua Masaki huko, sijui Mbezi wapi, yani huko kote bei iko juu.
Tukija nje ya miji sasa, huko kukoje huko?
Nje ya miji ndio ni wapi?
Yaani kwa mfano ukiacha Makumbusho labda Goba Goba huko.
Nje
Ndo nje ya mji Goba.
Goba, yani ukizungumzia Goba ni sawa sasa hivi na unazungumzia Makumbusho.
Anatafuta nyumba mwenzako. Wewe Goba
Apia.
Kwa nini Goba sio nje ya mji?
posta. Wewe Goba sio Goba wewe.
Apia.
Kwa nini Goba hapo tu?
Ukizungumzia Goba ni sawa na unazungumzia Makumbusho, kwa sababu bei za Makumbusho ndio bei za Goba.
Eh.
Goba hapo tu mwanangu.
Goba hivyo hivyo. Yaani unajua sasa hivi nje ya mji kuna nyumba, yani nikizungumza nje ya mji sasa hivi Kimara kidogo bado hazijapanda. Tuitegemee ilipopita mwendo kasi labda zingepanda, lakini at least zimepanda, sio sana.
Sana.
Lakini Tabata bei nzuri sana, lakini watu wengi wanakimbia kwa sababu ya foleni mbali.
Sana.
Watu ambao wana mizunguko yao iko mjini, Tabata wengi ukimsikia mtu anakwenda Tabata ujue yani ndo kahamisha mishemishe zake huko. Lakini Goba ni kama tu Makumbusho.
Hata Salasala.
Kimara Mbezi, sasa hivi Kunduchi na yenyewe tushaanza kuisogelea, Salasala kidogo inaanza kuchangamka. Kwa hiyo Kigamboni pia watu wengi wanakimbia kwa sababu Kigamboni sasa hivi mpaka usawa darajani pale bei tofauti na mwanzo. Watu pia walikuwa wanakimbilia Kigamboni, lakini Kigamboni na kwenyewe sasa hivi kumeanza kuchangamka. Bado hakujafikia Kinondoni, Mikocheni, lakini na kwenyewe kumeshaanza kuchangamka. Kwa sababu unakuta mtu akishaona hapa katikati ya mji hawezi, acha nisogee kidogo. Kuna sehemu ambayo tunakimbilia sana sasa hivi wateja pia Buza. Buza kuna nyumba nzuri sana.
Oya.
Buza.
Buza kuna nyumba nzuri sana na bei nzuri.
Sasa uende Buza diha.
Lakini na kwenyewe shida Buza,
Sasa Buza ni wapi?
Tandika unanyoosha mbele.
Tandika huko.
Tandika kuna barabara inakwenda Mbagala, inakuwa Azizi Ali, alafu kuna nyingine ndio inakwenda Buza.
Okay.
Hii ya Buza inakwenda kutokea ya nani, barabara ya
Namvuruga.
Mtoni Kijichi.
airport.
Buza ni
Ah,
Kijichi
Mtoni Kijichi.
Kijichi ni Mbagala.
ni barabara ya Mbagala.
Kijichi nimefika. Mbagala nimefika.
Yaani sijui nikwambie Buza.
Buza sijafika.
Tandika sokoni unapajua.
Tandika napajua ndio.
Sasa Tandika sokoni siku ile barabara inakwenda moja kwa moja, kiacha hiyo hiyo inayotokea nayo
Pale kwenye roundabout pale.
Kwenye roundabout.
kwenye roundabout pale unazunguka unaendelea hiyo ya mbele.
Okay.
Ndio huko nani Buza.
Ndo Buza huko.
Buza kuna nyumba nzuri sana na bei bado hazijaanza kuchangamka.
Tutaenda kufanya tour Buza.
Okay.
Haya Buza dada.
Lakini sasa shida nyingine iliyopo, yani kutoka Buza ukishafika Chang'ombe hii ya Pakeko mpaka Machinga Complex, madereva huwa wanazima gari wanashuka chini ya gari.
Lakini tatizo lake ni foleni na au. Mm. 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 Mm.
Kwa nini?
Wanalala.
Foleni kipande kile ni korofi.
Yaani flyover imeisha, lakini bado kuna ukorofi fulani pale.
Sasa flyover ile si inaenda hivi na foleni kule enda kwa kwenda Keko.
Yaani muda mimi nimeshakaa Buza.
Eh.
Ilikuwa ukifika pale hii ya airport ndio inayotembea sana, kwa sababu mara nyingi inakuwa na viongozi misafara.
Mm.
Sasa hii ya kukatisha hii kuja Machinga Complex, hii ndio kisirani, iwe unakwenda iwe unarudi, yaani ni pale tu.
Mm. Wala unarudi unalala.
Lakini Buza nyumba bado hazijapanda na wana nyumba nzuri.
Okay. Mbezi Beach.
Mbezi Beach sasa hivi imekuwa kama Magomeni. Yaani Mbezi Beach imekuwa kama Magomeni, baa nyingi, nyumba zile nyingine watu wamezikatakata. Yaani Mbezi Beach sio ile standard ya Mbezi Beach ile ulikuwa unaijua wewe, imejaa sana.
Imelia sana.
Lakini zipo, unajua Mbezi Beach sasa hivi wanapangisha kwa dollars, eh?
Mbezi Beach hata Kinondoni tunapangisha kwa dollars.
Kuna apartments zipo kwa dollars.
Eh.
We
Eh, sio Mbezi Beach peke yake.
Hata Kinondoni tunapangisha kwa dola.
Asha.
Eh.
Asha.
Sema Mbezi Beach ni kwamba at least nyumba zao compound ni kubwa.
Kweli, hiyo kweli.
Compound ni kubwa.
Tuna maeneo bwana.
Na nyumba umejaribu kidogo kuzibanabana, lakini bado bei zao kuna zenyewe huwezi kuweka kama makumbusho, ziko juu kidogo.
Magomeni kule.
Ziko juu. Aha. Kwa hiyo kwa mtu ambaye amezoea kukaa mjini kama Mwanne hapo, unaweza ukamshauri nini?
Kweli kweli kweli.
Let's say bado sijamaliza Asha.
Anahitaji maombi.
Mtu ambaye amezoea kukaa mjini, sasa hivi anatafuta nyumba, bajeti sio kubwa, bajeti yake ni ndogo. Na sasa hivi umesema hela nani, nyumba zimepanda.
Yaani tuna kasehemu hapa jirani kidogo nyumba Mabibo.
Wapi hapo mtajie?
Mabibo, Bobu, Mabibo,
Mabibo sio mbali.
Mabibo mimi nimetoka hapo jana, kuna nyumba nimepewa.
Mabibo vipi?
Eh.
Tena ni mpaka kuna dadangu mmoja alinipigia simu.
Mm.
Kanambia, Asha, tuna nyumba yetu pale Mabibo, nataka ukaione, tuone kama tunaweza kuipangisha. Nikamwambia mbona unaongea kwa unyonge?
Mm.
Last week ilikuwa Alhamis ya Jazira. Nini? Akanambia unajua haijakaliwa siku nyingi, wana nyumba nyingi hapa mjini.
Mm.
Nikamwambia hebu nitumie picha. Akanitumia picha, nikaangalia nyumba nzuri lakini iko ndani ya pori, ndani ya geti. Nikamwambia akanambia hii nyumba nataka nikukabidhi, nenda pale nyumbani kwao hapa nani lawyer hapa.
Pole.
Nenda pale nyumbani wakupe funguo, nataka hizo funguo utembee nazo wewe. Kaangalia tunaweza kufanya nini.
Mteja unaye huyu hapo, nenda Mabibo.
Si ndio? Unaogopa kukaa porini?
Parking kubwa.
Porini ni kitu cha kawaida.
Nenda Mabibo.
Kakae Mabibo.
Alafu sasa
Vyumba vingapi?
4.
Mabibo ile ukutani, yani foleni, ukitoka pale makuburi pale unakuja unavuka barabara kubwa, ukivuka barabara kubwa unaingia hii ya ndani kwa ndani ambayo unatokea Mabibo mwisho. Hakuna foleni pale.
Uko karibu na soko.
Hakuna foleni. Ukifika Mabibo mwisho wewe unataka kuja ETV, ina maana unaweza pia Mabibo mwisho pale ukazama ndani kwa ndani ukaja kukutana na hii barabara ya Tandale Uzuri inayokwenda Sinza kijiweni. Kati, yani hizo ni njia za kati kwa kati.
Umeona sasa? Mwanangu Mwananyamala sweetheart, sasa hivi Mabibo sweetheart.
Mabibo sweetheart.
Ah, kule tatizo kule watoto shule, babu Asma alizua kule mbali,
Mwanne jamani,
Kashaanza excuse.
mbali na kituo mpaka aje kupata daladala.
ameanza sasa.
Hakuna maisha yasiyohitaji mabadiliko.
Si una boda boda.
Kuna boda boda, kuna bajaji.
Sasa hizo gharama za kila siku za uendeshaji
Kinondoni chini kula unakaa.
Ndo kukua huko mama, ndo
inarudi kule kule kwenye kodi ya mjini.
So
kukua.
Sikiliza nikwambie Mwanne,
kumshauri
Ah, unajua kuna sehemu
kuna kitu
Asha.
unaweza ukapanga, tukubaliane, kuna sehemu unaweza ukaenda kupanga bei, kodi nzuri,
kimoja.
Ndio.
lakini zile gharama za kila siku za uendeshaji unajikuta inafika
It's true, it's true.
Ni kweli.
na zaidi ya ile ambayo ungekuja kulipa
Check risk.
It's true.
huku mjini.
Ni kweli.
Okay, sasa kama unaiona hiyo, hebu chukua hizi gharama zako za barabarani, changanya na ile kodi.
Sasa tunamshauri.
Mathalani gharama yako ya barabarani pengine kwa mwezi wewe watoto nini inaweza ikasimama labda 200,000. Lakini wewe hapa mjini unaweza kulipa nyumba ya 300,000. Hebu ichanganye humu iwe 500,000. Alafu jihurumie kidogo, toa hii laki, baki 400,000. Angalia kama unaweza kupata nyumba. Lakini pia nyumba ambayo utapata ndio hizo changamoto za hapa na pale hazikosekani.
Hazikosekani.
So kwa Mwananyamala, Asha, kwa Mwananyamala nyumba vyumba viwili ambayo vyumba viwili inapangishwa shilingi ngapi?
Mwananyamala, unajua sasa hivi Mwananyamala nyumba nyingi zinauzwa. Unajua zamani watu walikuwa wanaidharau Mwananyamala. Lakini sasa hivi bei ya Mwananyamala Kinondoni na Makumbusho same.
We,
Seriously.
hatari sana.
Kweli nakwambia.
Hata kwa sababu nyumba nyingi zimeuzwa.
Nyumba ya vyumba viwili, nyumba ya vyumba
Na watu wengi wanakimbia hiyo gharama ya nje ya mji. Usafiri kunifikisha hapo, unajua kama mimi ukiniambia nikakae nje ya mji, na mteja ananipigia saa 3 usiku.
Ndio.
Alafu sasa wateja wa usiku wale ni wateja ambao hana nafasi, hana mambo mengi. Ukimwonyesha nyumba mbili ya tatu kalipa, anajua sina muda. Sasa nikakaa nje ya mji, hawa wateja wangu wa usiku nitawapoteza.
si ndio?
Umenielewa? Kuna sehemu nyingine pia nyumba bado kidogo unaweza ukabahatisha kupatapata hizo bei zetu za kule chini Moscow. Lakini na kwenye kule chini Moscow kuna sehemu hakuingii maji, unaweza ukabahatisha kupata nyumba. Kisiwani sasa hivi imebadilika. Kisiwani nyumba zinauzwa kila siku na wanaouza wanatengeneza hizo nyumba nzuri, bei mripuko.
Mhm.
Yaani Mwananyamala
Hapo option
Ni Kinondoni Kisiwani, kama si Mabibo Kinondoni
itakuwa nyingine Kisiwani.
Moscow afadhali.
Kisiwani.
Moscow afadhali.
huyu.
Moscow afadhali.
Moscow umesema Moscow.
Moscow upande ule kule.
Moscow pale karibu na Rizwani, Rizwa hapa shule na mwingine Oysterbay pale karibu.
Basi Moscow, lakini ndo huko huko.
Mm. Ah.
Hataki kwa mkomea Masaki, hataki.
Kwa familia, kwenye mtu ambaye ana familia na ana raise watoto, sehemu zipi ni nzuri ambazo anaweza kakaa?
Mimi wa sasa.
Kwa sababu umesema kwamba huku mijini ni nini, lakini unajua inabidi tuangalie maeneo rafiki kwa ajili ya familia na watoto.
Maeneo rafiki kwa ajili ya familia kiukweli. Unajua unaweza ukasema Mwananyamala haifai, lakini Mwananyamala ina mitaa mizuri.
Lakini Mwananyamala kulikuwa na madanguro, unajua maana alikuwa analalamika kila siku hapa.
Yaani Asongoro ameyavunja mbona?
Ndio sasa kama yamevunjwa, lakini hizo shughuli bado zina ndio.
Sikiliza sasa mimi nikwambie. Unaona tukitoka Mwananyamala hospitali.
Mhm.
Ukimaliza Mwananyamala hospitali kuna barabara inateremka, kuna hospitali moja inaitwa Kambango. Nenda na ile barabara ile mpaka mwisho. Sasa anzia hapa njoo mpaka barabara kubwa hii.
Mhm.
Teremka nayo hii. Mitaa hiyo hapo yote hakuna mambo ya ujinga ujinga. Ndio maana nakwambia hata hii Mwananyamala hii, Mwananyamala ambao watu wanaiogopa ni Kisiwani.
Mm.
Lakini Kisiwani imeshaanza kubadilika. Kisiwani ndio ambako kulikuwa na mambo ya ajabu ambayo ukifika unajiuliza hii ni nchi gani?
Mm.
Watu hawana woga, wanafanya kitu chochote, watu wazima, watoto. Lakini na yenyewe wazawa, nyumba zinauzwa, wazawa wanapungua, at least kumeanza kubadilika, ustaarabu umeanza kuingia. Kwa hiyo ukisema kwamba hii ni sehemu specific kwamba at least naweza kulea, yani kulea, mimi ninachokushauri angalia mtaa. Kwa sababu kuna mtaa mwingine huko sawa hapo Kisiwani, lakini kuna sehemu mitaa imetulia, watu wanaishi kistaarabu kabisa. Umenielewa? Kwamba namna gani wewe utaangalia mtoto wako. Lakini ukisema unakwenda Masaki, huko huko Masaki pia kuna sehemu nyingine hazifai.
Ya, lakini ziko huku barabarani.
Ehe.
Lakini ndo Masaki.
Sasa na unaposema acha niende Masaki nikalee mtoto, ina maana huku barabarani sasa kwenye hayo ambao hutaki watoto wako wachangamane nayo, ndio hiyo bei yao huko ambako wewe unataka ukalelee utaiweza?
Sasa barabarani sasa kule una raise watoto vipi? Wanaenda. Mm.
Umenielewa? Kwa hiyo kuna kitu kingine, angalia mtaa, namna gani utahendo mtoto wako. Umenielewa?
Yeah.
Kwa sababu mtoto anabadilika na mazingira, lakini pia kuna kitu ambacho kinaharibu sana mtoto, wazazi huwa wanakisahau, rafiki.
Mm.
Mtoto wako ana rafiki gani?
Ndio.
Kwa sababu huyu rafiki ndo ambaye atamfundisha kuvuta bangi, huyu rafiki ndo ambaye atamfundisha kutukana na kuongea maneno machafu. Sasa unaweza ukawa wewe huko Masaki umeshasema hii sehemu ni safe, mimi nalelea mtoto.
Mm.
Mtoto wako anakwenda shule, umenielewa?
Mm.
Kakutana na watoto wenzie.
Anakutana na watoto wenzio, kwa sababu hata huyo anayekaa Kisiwani naye ana mapambano yake anayopambana naye, anataka mtoto wake akasome huko anakosoma kwako, anakutana naye pale.
Mnakutana Masaki. Watu kutoka sehemu tofauti.
Umenielewa? Kwa hiyo kuna kitu kingine ambacho pia wazazi tunatakiwa tukiangalie, rafiki, mtoto wako ana rafiki gani?
Haya, sawa. Tukija kwenye suala la kuangalia vitu gani ambavyo mwenye nyumba ukienda kuangalia kwenye, kwanza kabisa dalali, vitu gani ambavyo ukimwona dalali anavyo ujue kwamba huyu sio dalali sahihi wa kukutafutia nyumba.
Then tunatofautishaje dalta pili?
Sasa yani hapo ni pagumu, kwa sababu unapokwenda kuangalia nyumba atakupeleka dalali yoyote, awe ni dalali mkweli au sio mkweli. Umenielewa? Na procedure ni zile zile, kwamba nimeona nyumba nimeipenda, nataka nimuone mwenye nyumba. Dalali wa ukweli atakukutanisha kwa mwenye nyumba na dalali wa uongo atakukutanisha kwa mwenye nyumba.
Sasa Asha, mimi nafanyaje sasa?
Naomba mkataba, nisikilize, naomba mkataba. Mkataba ni ule ule. Yaani kitu cha kuzingatia, kitu cha kwanza mimi naomba deal na dalali unayemjua.
Sasa ndo simjui dalali na vitu gani naweza nikiviona hivi nijue ni
Watafute watu wanaojua madalali.
Si ndio?
kitu ti.
Sasa kama unaona kwamba huyu dalali umekutana naye humjui au umekonektiwa na mtu, kitu cha msingi ushapelekwa kwenye nyumba.
Sasa watu wenyewe matapeli mama. Mm. Mhm.
Nyumba umeiona, umeielewa, rudi.
Ndio. See, that's what I wanted to know.
Umenielewa?
Dalali, nyumba mimi nimeielewa, ngoja nikafanye mchakato wa pesa, ngoja nikamchukue mume wangu, ngoja nimechukua video hii, ngoja nikamwonyeshe mume wangu, mimi mtata sana, ngoja nikamuonyeshe hii. Lakini unambuy time dalali aondoke, urudi wewe kuja kujifeel majirani.
Kwa majirani pale.
Hata kama nyumba ni stand alone, utaambiwa tu hii nyumba jamani ni ya nani, mimi nimeleta kwa hiyo nyumba mbona ishapangishwa?
Utaambiwa tu. Ah, ishauzwa.
Hiyo nyumba mbona huwa haipangishwi?
Oho.
Yeah.
Hii nyumba huwa inatapeliwa kila siku.
So fanya research yako kabla hujatoa hela.
Wewe kama wewe kabla hujatoa hela, kwa sababu tunakusanya kodi katika mambo mengi.
Yeah, that's hiyo important.
Umekopa, umenyang'anya, umesaidiwa na ndugu, umetia mshahara wako huo, unakuja kupotea kwa siku moja.
Sana.
Ni kitu ambacho kinauma.
Tusijimalize kwa sababu tu gharama ni ndogo, ndio kinachovuruga watu.
Kwamba mama, hii nyumba utaikosa, hii nyumba mwenye nyumba nini, jamani, hii nyumba nitaikosa.
Inailiwa
Maana madalali nao wamo kwa kutikia ndimu tu.
Kukupa pressure, so it's important.
Wanaambia yani ukienda ukigeuka mkono haipo.
Haipo. Kuna watu kaiulizia sasa hivi.
Na hizo zipo, na hizo zipo, kwa sababu kuna mwingine ni mkweli, kwa sababu kuna nyumba nyingine kweli nyumba nzuri na mwenye nyumba, wapo wenye nyumba, nyumba yako anakwambia mimi nyumba yangu napangisha bei rahisi.
Kwa lugha ya biashara yani.
Mimi nishamhoji mwenye nyumba mmoja, wewe nyumba yako hii ni nzuri, mbona upangishi sawa na bei na wenzio? Akasema hapana, mimi unajua katika maisha yangu nilipanga hizi haso za kupanga nazijua. Kwa hiyo at least mimi nimeweka kidogo bei chini ili na wenzangu ambao walipitia hali kama yangu waweze kumudu.
Hilo swali hapo nakuja hapo hapo, madalali mnalalamikiwa nyinyi kuongeza bei nyumba.
Umenielewa? Sasa sikiliza, mimi nikwambie kitu kimoja mwami.
Hii nayo ikoje hii?
Piga cha juu.
Sisi madalali hatuongezi bei kwa sababu gani?
Eh. Mm.
Wenye nyumba, wewe mwenye nyumba akwambia nyumba yangu napangisha 400,000, kaipangishe 500,000.
Mm.
Mwenye nyumba siku anaoandika mkataba hiyo 100,000 uliongeza hakupi. Mimi mwaka jana nimepewa nyumba ya kuuza koma koma.
Mm.
Mwenye nyumba ananiambia nyumba yangu naiuza milioni 100.
Mm.
Nikamwambia sawa. Hii milioni 100 dalali iko vipi? Akanambia mimi hapa sitoi senti 5. Kwa hiyo kama una mteja wako mwambie nyumba inauzwa milioni 110 au na 20 inayozidi mimi nakupa.
Mm.
Mimi nikampigia simu dalali wangu mmoja. Nikamwambia bwana wewe si uniambia una mteja, hebu njoo uone nyumba. Akaona nyumba, kaletwa mteja. Nani mteja hakutoka, akamtuma engineer.
Mm.
Engineer akaja kaangalia ile nyumba akasema ah, hii nyumba kiwanja square mita 500. Bosi wangu hii anaichukua. Na engineer ndo final say.
Mm.
Tunafanyaje? Engineer anasema mimi nataka milioni 20 hapa. Kwa hiyo katika hiyo 100 ongeza 20, 120, 20 tupu ya kwangu. Mimi nikamuuliza, wewe unapoongeza 20 dalali mimi nasimama wapi? Akaniambia ongeza kwako.
Eh.
Madali tuko wanne, mmoja karopoka na sisi tuwekee 20.
Oho.
Mimi nikamuuliza engineer, una uhakika tajiri yako atainunua hii nyumba kwa 140?
Mm.
Akasema ananunua. Rudi sasa kaongee na mwenyewe kwamba hii nyumba tutaiuza 140, atachukua 100 yake, milioni 40 tutachukua sisi. Kachukua simu, mimi nikampigia mtoto wake, mtoto wa mwenye nyumba ambaye ndio alinipa kazi.
Mm.
Akanambia anti, ngoja niifikishe kwa mzee. Usiku ananipigia anasema baba anasema hii hela mnaochukua ni nyingi sana. Ndio nakupa mfano wanaosema madalali tunachukua hela.
Mm.
Hela nyingi. Kwa hiyo mzee anasemaje? Mzee anasema hivi, atawapa milioni 15 katika hii 40 mlioongeza, hii 25 itarudi kwake.
Mm.
Kwa achukue milioni 125.
Na hiyo nyumba mpaka anaiuza 100 kuna changamoto ya maji. Lakini engineer yeye alisema mimi najua namna gani nitacheza nayo.
Tutananilie.
Umenielewa? Ndio maana anataka hela. Mimi nikairudisha. Engineer akasema hapana, hiyo 15 labda kama anachukua mimi, kwa sababu hapa nikija kuharibu, mimi nimeharibu mimi kwa bosi wangu.
Kila mtu anataka hela.
Umenielewa?
Balaa hilo.
Nikalirudisha. Nakwambia madalali, kwanza sisi madalali, mwenye nyumba akikwambia nyumba hii nauza 100 au napangisha, ya kupangisha tunajua tunachukua kwa mteja.
Mm.
Lakini ya kuuza akikwambia mimi nauza 200, sitoi hela, hiyo nyumba utaikuta imekaa vile vile, unajiuliza hii nyumba iko location nzuri, mbona haiuzi? Nipe niandike, niambie commission nifanye kazi.
Mm. Ndio.
Lakini tunapoongeza hela wanakuja kubadilika, ile hela wanaiona kubwa.
Ndio.
Yes.
Umeona?
Hey, I say Asha, muda wetu umeisha.
Hela.
Story ni nyingi nzuri, lakini